Fahamu lengo la Ndondo Cup ni kuwafata watu kwenye mazingira ya chini kabisa ambao tunaamini wana uwezo lakini hawajapata nafasi ya kuonekana na mwisho wa siku kupata platform au nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zao kuwa wachezaji wakubwa wa mpira wa miguu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ama kwa asilimia kubwa limeweza kufanikiwa kwenye mpira wa miguu. Tumeona kuna wachezaji wengi ambao wametoka kwenye madaraja ya kawaida kabisa wakaenda wakacheza michuano ya Ndondo Cup na baada ya hapo wakapata nafasi ya kusajiliwa na timu za madaraja ya pili, championship mpaka timu za ligi kuu. Tuna mifano ya wachezaji wengi ambao huko mtaani wametoka na wamepata nafasi, lakini kuna wengine wengi ambao msimu kama huu wanakuwa tayari wamekwisha maliza mikataba yao na timu zao. Kwa hiyo wanaitumia Ndondo Cup kama daraja la kuonekana na timu nyingine na baadaye wakiweza kusajiliwa tena na maisha yakaendelea. Kwa hiyo tumefanya kwenye mpira wa miguu kwa miaka 9, huu ni mwaka wa 10, tukasema kuna haja kubwa ya kuongeza wigo kama ambavyo kauli mbiu ya Clouds Media inasema tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Sasa kupitia idara ya michezo Clouds tukasema kwenye mpira wa miguu tumeshafanya sana, tuangalie maeneo mengine. Eneo gani ambalo linafuata? Tukaona twende kwenye upande wa masumbwi kama ambavyo mnaita ndondi, ndonga, sijui ina majina mengi. Tukasema sasa ni wakati wa kwenda huko kuona namna gani pia mabondia wanapata platform ya kuonekana na kutangazwa, na mwisho wa siku basi tuone na wenyewe wanatembelea ule msemo wa Clouds Media kwamba tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Tulizindulia hili jambo katika maeneo haya ambayo yamekuwa ni familia kubwa ya ngumi yamekuwepo ama ikitoka maeneo haya. Tukasema tunaendaje huko mtaani? Kupitia Ndondo Champion wa kitaa tunaendaje huko mtaani? Tukaangalia ni mtu gani ambaye kwenye upande wa masumbwi ana nguvu ambaye tunaweza tukaunganisha naye nguvu tukaenda kuwasaidia hawa vijana. Kwenye upande wa mpira wa miguu moja kwa moja tulienda kwenye chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Wao wakatusaidia mambo yote ya technical kuhakikisha Ndondo Cup inafanya vizuri, na kwa hakika tunawashukuru kwa sababu tumefanya vizuri. Lakini kwenye masumbwi huku tukasema nani ambaye anafanya vizuri, ukiachana na vyama au mashirikisho, lakini mapromota kwenye masumbwi wana nafasi kubwa ya kusaidia mabondia kuwa wakubwa na mwisho wa siku kutengeneza maisha yao. Tukaona Peak Time Promotion kupitia ndugu yetu Semunyu ndiye ambaye anafanya vizuri kwa sasa kama promota mkubwa hapa Tanzania na kazi zake hazihitaji maelezo mengi. Tukasema huyu anaweza kutufaa, tukashikana naye mkono kama Clouds Media, tukaenda naye huko mtaani na kuona namna gani tunawapa mabondia platform na wao pia wakaenda kutoka. Tunajua anadili na mabondia ambao ni professional, wakubwa wamekwisha toka, watu wanawafahamu, lakini tunahitaji pia mabondia kutoka katika gym mbalimbali, kutoka katika kempu mbalimbali huko mtaani, nao pia wapate nafasi ya kuweza kuonekana. Kwa hiyo tukasema Semunyu, tukae mezani tuone tunakwendaje huko mtaani, tukawapa nafasi vijana kama ambavyo tunawaibua kwenye mpira wa miguu, basi tuwaibue hata kwenye Ndondo Cup. Tukasema tuje na Ndondo Champion wa kitaa. Ndondo Champion wa kitaa kwa kuanza tutakwenda kufanya kwanza kwa wilaya tatu za mkoa wa Dar es Salaam: wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ubungo. Lakini kutoka katika wilaya zote hizo tutakuwa tuna kilele chake ambacho kitakuwa ni tarehe 15 kama ambavyo bango linajieleza hapa, ambapo siku hiyo Dullah Mbabe na Katompa watazipiga pale katika uwanja wa Kinesi. Dullah Mbabe tumekuwa tukimfahamu kwa jina lake tu linaonyesha yeye ni Mbabe na anatoka mtaani kabisa huko. Kwa hiyo tukaona kupitia pambano lake hili basi iwe ni sababu ya kuwaibua mabondia wengine. Nasibu Ramadhani tunafahamu ubora wake, naye siku hiyo atakuwa ulingoni pale Kinesi. Tukasema nao pia wanahitaji kupata sapoti ya mabondia wapya ambao wanatamani kuwa kama wao. Kwa hiyo hichi chote ambacho tunakianzisha hii leo, safari yake itakwenda kuhitimishwa tarehe 15 pale katika uwanja wa Kinesi, Ambapo Dullah Mbabe yeye ndio ambaye tumemkabidhi bendera yetu ya kutuwakilisha dhidi ya Katompa. Kwa hiyo tutaendaje huko katika hizo wilaya? Kutoka wilayani huko nafikiri kuna mabondia wengi sana, kuna gym nyingi sana, vijana wanafanya mazoezi na wanahitaji platform. Sasa sisi Clouds Media tukasema kupitia Peak Time tutumie nafasi hiyo ya kuwakutanisha mabondia huko wakutane na promota Semunyu ili kuona kesho na kesho kutwa na wao watukusanye kama ambavyo Dullah Mbabe na Nasibu Ramadhani watatukusanya tarehe 15. Kwa hiyo tutakwenda huko mtaani, tutapita sana kwenye gym mbalimbali kwa ajili ya promotion, lakini pia kwa ajili ya hayo mapambano. Na hayo mapambano yataanza kule Temeke ambapo tunatarajia tarehe 24 mwezi huu, siku 10 kutoka leo, watu wa wilaya ya Temeke, mabondia wa wilaya ya Temeke ambao tayari mabondia naambiwa wamekwisha patikana. Semunyu atakuja hapa na kuelezea mchakato wa kuwapata ulikuwaje. Tutakutana katika uwanja wa Bandari Tandika, uwanja wenye historia ya Ndondo Cup ya mpira wa miguu, ukienda kuandika historia nyingine ya masumbwi katika uwanja wa Bandari tarehe 24. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 7 tutakuwa katika pale wilaya ya Kinondoni. Semunyu atakuja kutuambia hapa uwanja, napo pia mabondia wa Kinondoni watakutana pale. Wale wenye level ya kawaida ambao hatuwafahamu wataonyeshana uwezo wao pale na mwisho wa siku watapata nafasi. Lakini pia tutakuja eneo ama wilaya ya Ubungo, pia watapatikana mabondia pale, watapata ushindi, watatambulika, na sisi tutakuwa tunawapa nafasi kupitia Clouds Media ya kuwapa promotion ya kutosha ili watu waweze kuwatambua. Baada ya hapo tutaelekea tarehe 15 ambapo Dullah Mbabe na Katompa watatupeleka pale katika uwanja wa Kinesi. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuwepo hapa kama Clouds Media na Peak Time Promotion ni kutoka kwenye mpira wa miguu na kuhamia kwenye upande mwingine wa masumbwi kama sehemu ya kuwafungulia dunia Watanzania wenzetu, kwa sababu si tunaamini mpira wa miguu, masumbwi ni michezo ambayo ni mara chache sana unaweza kumkuta mtoto kutoka kwenye familia bora anakwenda kushiriki katika michezo hii. Watu wengi ama vijana wengi kutoka kwenye familia zetu za hali ya chini, hali ya kawaida, ndio ambao mara nyingi wanatokea kunako michezo. Moja ya tafiti kubwa ambayo imefanyika hivi karibuni inasema matajiri wengi wa baadaye katika dunia hii ni wale watu ambao wana vipaji na sio wale ambao wamesoma sana au vipi, lakini mtu mwenye kipaji ndiye ambaye ana nafasi kubwa ya kufanikiwa katika maisha yake. Iwe ni kucheza mpira, iwe unacheza masumbwi, iwe unaimba mziki, ili mradi una kipaji, una nafasi kubwa ya kufanikiwa. Kwa hiyo kwa wale wazazi ambao wamejitokeza hapa, ndugu na jamaa, kama una mwanao na ndugu yako ana kipaji, mpe nafasi, kwa sababu kipaji kimekuwa kikiokoa familia nyingi. Kwa haya machache ama mengi niseme kikubwa ambacho naomba ni kuungwa mkono na mabondia katika maeneo yote ambayo tutapita kama Clouds Media, tutapita kama Peak Time, kuona na tuunga mkono kwa amani na utulivu, tuweze kufanikiwa kusaidia kile ambacho tumeamua kukiunga mkono. Kwa hiyo niwaombe sana, tutapita Temeke, tutapita Kinondoni, tutapita Ubungo na baadaye tutakwenda kumalizia pale Kinesi. Lakini wilaya nyingine za mkoa wa Dar es Salaam, Ilala pamoja na Kigamboni hatujaziacha. Huu ni mwanzo, lakini tutakwenda kuitanua kadri miaka inavyozidi kwenda, kama ambavyo ilikuwa kwenye mpira wa miguu. Mwaka wa kwanza tulianza tuna timu 32, lakini leo tuna timu 80 ambazo zinaanza kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo hata kwenye masumbwi tunaamini tunaanza kwa udogo, lakini siamini kama ni udogo sana, lakini tunaamini mwisho wa siku itakuwa kubwa, itatoka Dar es Salaam itaenda na kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo niseme Clouds Media tunakwenda kukufungulia dunia, wewe kijana ambaye una uwezo wa kupigana hivi sasa, na mwisho wa siku ndoto zako za kuwa mwanamasumbwi mkubwa kama ambavyo tunaona akina Dullah Mbabe, akina Nasibu Ramadhani, inakwenda kufunguliwa rasmi tarehe 24 ya mwezi huu wa 8. Kwa haya mafupi niwashukuru sana, na naamini nimkaribishe sasa Semunyu ambaye yeye atatuelezea hao mabondia huko mtaani wamepatikanaje.